Salimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu wa mbinguni aliyekusaidia kufika kwenye ibada ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na kwa jina la Yesu nakuahidi hapa ndio mwisho matatizo yako. Una matatizo? Ndio. Hapa ndio mwisho. Umetafuta kazi imeshindikana, sasa itawezekana. Unalala usiku, majini yanakuangia, huu ndio mwisho wa kuangiwa. Unafanya kazi huoni hela, sasa utaanza kuona hela zinaonekana. Sema amen. Sema amen. CD4 zinateketea, dawa za matumaini unatumia, sasa zitaanza kupanda CD4. Una kansa, si una kansa, si ya nini, mwisho. Mwisho. Yo yo yo. Kwani lipi geni? Katika ninayosema kuna geni hapa? Eh? Hakuna geni. Kuanzia leo wewe ambao huna nyumba, na kushauri unapoplani kuwa na nyumba, uplani na sehemu ya kupaki gari. Unatafuta kiwanja, hakikisha una plani na mahali pa magari mawili, la kwako na la mke wako. Hakuna kubanana, hakuna kunyang'anyana magari. Maana sisi kwetu ni double double. Binti yangu Angela hapa alinibariki sana juzi akati amenunua gari yake. Anasema nilimwambia, sikumwambia binafsi, niliwaambia wote, angalau uende kujifunza gari, angalau uende hata kuulizia bei ya mafuta. Ndio imani. Mungu ni Mungu wa mipango. Ni Mungu anayeshiriki na kushirikisha na kushirikishwa. Hafanyi peke yake. Lazima fikra yako ibadilike, na ndio Mungu atakusaidia. Imani. Angela kweli akaenda kuulizia bei ya mafuta na ya matairi. Hana ndoto, hana mawazo kuwa na gari, lakini amefundishwa na mchungaji wake. Leo amekuja mpaka gari pale ya milioni 11. Sasa bado ninakwenda mbele zaidi. Nasema hata wewe pia unapoenda kununua kiwanja Kibamba au Tegeta au si Ununio, ulizia, je, huo uwanja unatosha kujenga na sehemu ya parking? Hata kama una baskeli. Mwenye haki anaishi kwa imani. Na Bwana anasema akisita sita, mimi Mungu sina furaha na anayesita. Na imani maana yake ni kuona kisichoonekana. Ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Imani ya Biblia sio kama ile ya dunia, kuona ndio kuamini. Wale ni wa dunia. Sisi tunaambiwa tunaona kisichoonekana. Mambo tunayotarajia tunayaona bayana. Sasa nakushauri na nakuomba sana. Una taaluma ya fedha, kuanzia leo huna kazi, anza kujifunza kuvaa tai.
Unatamani kuwa askari, anza kunyoa nywele. Mchungaji niombee, nimeomba kazi jeshini, anza kunyoa nywele kwa imani kama mwanajeshi. Na siku unaingia pale jeshini, sio kwenye interview, wanasema afande unatoka wapi? Wanakuona kama wao. Ndio imani. Una maono ya kuwa nani mtu afanya kazi kwenye mabenki haya kwetu ya siku hizi haya. Huna kazi kwenye benki yoyote. Na kushauri mimi maisha ya imani, anza kuvaa tai, kupiga suti na kubeba mkoba. Maana kazi yako inakuja, ikichelewa isubiri katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana nawaambia watu wa Mungu, huu ndio mwisho wa matatizo yako. Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Lugha rahisi wataniambia ndugu zangu, wewe mzee upako, wewe mchungaji, wewe unajikweza. Sijikwezi na kueleza. Sijikwezi na kueleza. Huu ndio mwisho. Maadamu umekutana na mimi, sio Yesu. Ingekuwa Yesu sio nyumbani kwako mmwacha. Unajua watu hawajui Biblia, sababu hapa mimi sijamfuata mchungaji, nimemfuata Mungu. Mungu hata nyumbani kwako yuko. Hapo umenifuata mimi. Tuwe tu wa kweli. Vipi kanisani pale simfuati mchungaji, namfuata Mungu. Mungu yuko hapo. Mungu hata kule nyumbani kwako yuko. Lakini Mungu ana utaratibu wake wa kuwatokea watu. Nilikuwa nasoma leo alfajiri, Mungu anamwambia Musa, watu wako wa Israeli uliowatoa Misri wameasi. Wameandaa ndama, kasome Kutoka. Anamwambia Musa, akati anampa zile amri 10. Watu wako wa Israeli uliowatoa Misri wameasi. Wameitengenezea ndama ya kuabudu. Mungu anamwambia Musa, watu wako uliowatoa wapi? Biblia ina mimi hao walokole wote inabidi waje hapa niwape seminar. Hajui Biblia. Mungu hawezi kufanya kazi na moyo usiowajibika. Halo. Halo. Sasa hiyo moyo, lakini pia Mungu ameandaa vipawa na karama. Ndio maana binadamu tunategemeana. Ndio utaratibu Mungu aliouweka. Sasa mimi nikiwaambia nyinyi hapa, mtakutana Yesu, ukija hapa ukikutana na Yesu mambo yako bomba. Nitakuwa mimi najiweka pembeni kidogo. Paulo anawaambia Wakorintho, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi, bora umekutana na supercharge, supercharge. Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Ungai, utaanza kung'aa bila kupaka krimu. Ukiongezea krimu ndio kabisa. Mambo ya nguo, nguo unavaa siku moja imechanika. Asante brother zangu. Nguo umevaa siku moja imechanika, mwisho. Sasa hivi unavaa nguo mpaka inachakaa yenyewe. Maana kuvaa nguo leo kesho, asante brother. Kuvaa nguo leo kesho imechanika ni ishara una roho ya uharibifu. Una roho ya shetani anakuonea. Haiwezekani simu umenunua leo kesho imeparaganyika. Hamna kitu kama hicho. Unashika simu mpaka cover inaisha. Na bado inaita tu. Mwana wa Mungu, kuanzia leo hautakuwa na kutu tena. Utakula ugali, samaki, kile ambacho kimekusudiwa katika mwili kitatendeka. Nawaambia ni kweli, sio mbwembwe, mtaanza kung'aa.
Kwani wewe hujai kukutana watu ambao hawangai? Mtu anafanya kazi benki lakini hangai. Anafanya kazi Vodacom lakini hangai. Hujai kuona? Hangai, yani hangai. Nisema Alhamisi, sio mtu mzito. Lakini sasa hivi hapa mwanangu utaanza kung'aa. Utang'aa brother. Utang'aa kweli kweli. Na watu watakuuliza bana, vipi siku hizi? Sema bana, nimekutana na Yesu kwa supercharge katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Na wana wa Mungu, hela mtashika. Hela mtashika. Hizo kazi mnazotenda hizo zitabarikiwa. Zitabarikiwa. Ninachowashauri muishi, ndio, muishi katika mfumo ambao Mungu ameuweka. Nimalize kusema nimejipanga kuwasaidia na ubavu ninao. Kuwasaidia watu ndio wito wangu. Muda mwingi nautumia kuwafikiria ni nyinyi. Katika masaa 24, masaa 18 nayatumia kuyafikiria maisha yenu na uhusiano wao ninyi na Mungu.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 9 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwako hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia account namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mungu awabariki sana. Sasa kabla sienda kuomba, watu wa Mungu, naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Kutoka. Tuseme kidogo tufahamiane. Mlango wa kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, oh no. Tuanze hapo mstari wa 6. Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kile kizazi. Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa na wao. Yusufu amekufa na kile kizazi chote kimekufa, na kimekuja kizazi cha pili. Maandiko yanasema baadhi ya sifa za sisi tutakuwa na uzazi sana. Tukiwa tuna maana, tunaposema uzazi sana, tuna maana kuzaa tu watoto. Unaweza kuwa na biashara ya duka, lakini huu ni mwaka wa 8 liko moja hilo hilo. Au unafuga ng'ombe, huu ni mwaka wa 7 wa 8 wako wale wale. Jambo lolote ambalo ulifahamu, hata kama likiwa haki yako, hautalitafuta. Kwa nataka nikufahamishe kwamba sisi tuna uzazi sana.
Sema amen. Sema amen. Nikupe tu ushuhuda kidogo, kama Mungu, kama kidogo tu. Mimi nimewahi kufanya kazi ya kufuga ng'ombe. Nilipewa ng'ombe moja na bibi yangu mzaa baba. Yule ng'ombe, ng'ombe zangu wote nilikuwa nawapa majina ya kijeshi. Kwa hiyo nikamwita sergeant. Baadaye akazaa kadume. Baadaye akazaa jike, baadaye jike. Alipozaa uzao wa tatu wa nne akaanza kuzaa na watoto wake. Niliondoka pale kwa baba, nimeacha ng'ombe kama sio chini ya 10. Lakini nilipata kang'ombe kamoja tu. Nikaacha ng'ombe wengi. Sema amen. Sema amen. Hiyo ni ishara kwamba tuna kila sababu ya kuwa na mikono mizuri. Mikono ambayo haiharibu ng'ombe, haiharibu kuku, haina uharibifu. Amen. Mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu wa Ibrahim ana mikono mizuri. Akipanda ua linakuwa vizuri. Akipanda mti unakuwa vizuri. Anasema Wayahudi walikuwa na uzazi sana. Walikuwa hawadumai hawa. Sema amen. Tunasema lugha rahisi double double. Ni kama lugha tu rahisi, lakini ni lugha kibibilia, ila tumeitengeneza kuwa lugha ya sasa. Double double maana yake ni kuongezeka. Katika zile ahadi 8,000 za Mungu, katika ahadi 8,000 za Mungu ambazo ametuahidi na anaziheshimu kuliko jina lake, miongoni mwa hizo nitawaongeza, nitabariki hata kikanda, kile kitu mnachotumia kukanda mkate kitabarikiwa. Nitabariki mashamba yenu. Sasa shida si hatuna mashamba, nataka baraka lakini mashamba hatuna. Ndio sasa tunapishana na Mungu hapo. Nitabariki mashamba yenu, sisi mashamba hatuna. Nitabariki kazi ya mikono yenu, kazi hatuna. Walio wengi. Amen. Ili ubarikiwe lazima uwe na kazi. Nitabariki kazi ya mikono yenu. Kuwe kuna kitu natumika katika maisha siku zote. Ingia katika mfumo rasmi, utafika mbali. Mifumo ambayo sio rasmi ni ile ya kutegemea pesa ya mjomba. Sijui nani anisaidie. Mifumo rasmi ni kuchukua fedha kuweka kwenye sako, sasa tutashinda. Baada ya miezi mitatu unakwenda kukopa au benki au popote. Lazima uingie katika mfumo rasmi. Wewe unashona suti kama ndugu yangu pale. Mifumo inayokaa. Mungu ana namna nyingi ya kutufikia, lakini inategemeana na mazingira. Tukiwa jangwani ambako hatuwezi kulima wala kupanda, Mungu huteremshaga mana. Maana tuko jangwani, mazingira yanatuhujumu. Hata tungeamua kulima haiwezekani, tuko jangwani tunasafiri. Lakini tukiingia katika nchi ya Kanani, mataifa yale 7 tumeshayateka, kule Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Sasa anasema mtakaposhika maneno yangu, yapi? Ni haya amri 10 za Mungu. Ikumbuke siku ya saba. Sasa siku ya saba wale achana ile mambo mengine wale si nini ya nini. Lakini siku ya kusali, msiache kuwa na siku ya kuabudu. Lazima muwe na siku ambayo mmeitenga kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hii ni siku maalum ya kumwabudu Mungu. Siku 7 tufanye kazi, tuchakalike. Siku 6, lakini ya 7 tuitenge kwa ajili ya Bwana. Haigusu hii. Ni siku ambayo nitaitumia kumtafakari Bwana na kumtukuza na kumsifu na kumtumikia. Wapi? Nyumbani mwake.
Anasema msiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Lazima siku ya saba kama leo tukusanyike pamoja. Hayo ni maagizo yake. Kwa mtakaposikia maagizo yangu na kuyatenda mtaongezekaga. Lakini anasema waheshimu baba na mama. Baba na mama. Baba na mama waheshimu sana. Haleluya, mimi wamekufa, nimeshinda. Bado mimi wamekufa sasa, sina wameshakufa. Lakini nyinyi ambao bado wazazi wenu wako hai, waheshimu, ili siku zenu zipate kuwa nyingi. Watu wengi wanaishi chini ya umri uliokusudiwa na Mungu. Chini ya umri. Miongoni mwa vifo vya mapema vya walio wengi hawana heshima kwa wazazi wao. Mheshimu baba. Hapa nani baba? Mimi ndio baba yenu nyinyi wote kiroho, mimi ndio baba yenu hapa. Maandiko yanasema anayestahili heshima heshima. Kila mtu ambaye ametengeneza, ana mchango wa kutengeneza maisha yako yakafika mahala, anastahili heshima, maana Mungu alimtumia kukusaidia. Amen. Wakaongezeka. Na mimi ninaona kuongezeka juu ya maisha yako. Sisemi tu kwa kuwa ni Jumapili na mimi ni mhubiri. Sioni kudumaa miongoni mwetu. Sioni kudumaa miongoni mwetu. Alhamisi nilisema hapa na leo nasema tena. Mtu kama wewe Paulo, ukaona mambo yako umeniandikia hajatokea, jua mchungaji hajaomba. Mimi nikimuomba Mungu, mimi nikimuomba Mungu, mimi nikamuomba, naomba Mungu. Maombi ya maombi nikaomba, ila kuna gharama, zile gharama tunakwepaga. Maana kuomba ni kazi ndugu yangu, ni kujitenga, kuingia chumba cha siri na kufunga mlango. Nikiomba Mungu mimi, upende usipende, uamini usiamini, maisha yako yatabadilika. Nasema haya kwa uzoefu wa miaka 30 ambao nimepiga magoti mbele za Bwana. Hakuna wakati Mungu nimemwita kwa chochote cha halali na cha sasa na maneno yake amenyamaza kimya. Hakuna. Na hasa ninapoombea watu wake. Ninapoombea watu. Maana unapoombea watu unashiriki kazi yake, maana yeye ndio mwenye watu. Unapohangaika na watu wake, Mungu anakuwa karibu na wewe sana. Kwa juu yenu watu wa Mungu ninaona kuongezeka. Walikuwa na uzazi hawa Wayahudi na wakaongezeka, wakawa wanaongezeka. Nchi yote ya Misri ikajaa na wao, nchi yote ikajaa na wao. Kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni ni Mungu wa kutuongeza. Wayahudi wakaijaza nchi, wakapata nguvu, nchi yote ikashikwa na wao. Kila mtaa ukipita kuna Myahudi. Na Wamisri wakimwona Myahudi wanakuwa wadogo kama Piliton bila sababu. Katika jina la Yesu, na Mungu afinyange maneno haya. Labda watu wa halali ambao wanakutakia mema, lakini ni dua na maombi yangu, kila mahali ukitokea watu wajione ni wadogo mbele yako, maana ndio urithi wa baba Abraham. Yo yo yo. Miongoni mwa ahadi 8,000 za Mungu anasema Bwana majeshi, mtakuwa ni watu wa kuhofiwa na mataifa yote. Mtakuwa ni watu wa kuhofiwa na mataifa yote. Kila mtu anayekuona anakuhofu. Binti yangu nilimpa gari mwaka jana, si unalo gari sasa na nyumba juu.
Na supercharge wewe. Hapa zimejaa shuhuda kibao. Sema amen. Sema amen. Kamata hiyo. Mtu wa kuhofiwa. Bwana anasema mataifa yote watawahofu. Watu kama wakuhofu umekwisha wewe. Ndio. Umepanga nyumba, anakuja baba mwenye nyumba kudai kodi. Kwanza anafikiria mke wangu au uende wewe ni kodi yao. Nenda mama nani? Nenda wewe labda. Ah, baba wenda wewe. Hawasemi, lakini wenyewe roho nilikuwa anajua kilini. Jamaa anakuja kudai kodi ya nyumba yake, hodi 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 hodi. Akiingia kule ndani sema, mpangaji wangu kuja kusalimia tu. Nimekuja kusalimia tu, kuja kusalimia tu. Anaondoka, basi tutaonana bwana. Huyu anaondoka zake. Ndio maana yake mtakuwa watu wa kuhofiwa. Sema amen. Nilisema Jumapili, nasema na leo tena. Labani pamoja na utu uzima wake wote anakiri kwa Yakobo. Anasema Yakobo, tangu umekanyaga hapa nimekuwa mtu wa kuongezeka. Nimekuwa mtu wa kuongezeka. Na Bwana Mungu wangu wa majeshi akupe kuongezeka binti yangu, uongezeke wewe, uzidi uenee kama mwelezo wa Lebanoni katika jina la Yesu. Sema amen. Nimalize kusema hivi. Tuko duniani, dunia yenye changamoto nyingi, lakini Yesu alisema tujipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hatuna budi kujipa moyo, kwa maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Kusema hivyo nina maana gani? Nina maana Kutoka 1:8 inasema akainuka Farao mwingine ambaye alikuwa hamfahamu Musa, hafahamu Wayahudi walikujaje hapa. Kwa tafsiri ya Roho Mtakatifu, manake mazingira yamebadilika. Nataka jambo hili likae katika moyo wako. Ufahamu duniani kuna mitihani. Unapofanya vizuri mtihani na kushinda, unajiongezea thawabu na thamani yako machoni pa Mungu Baba. Mtu yoyote ambaye Mungu amemkubali humpaga mitihani ili kukukomaza. Kwa maana sisi tumeambiwa twende tukazae na kuongezeka. Sisi Mungu anataka kututumia kuwasaidia wengine. Hatuwezi kuwasaidia wengine kama hatuna sifa, hatuna historia ya kushinda mambo kadha wa kadha. Ni lazima tuwe ni watu ambao tulipitia mitihani mingi tukashinda. Huko kushinda ndio kunampa Mungu uwezo, amen, kututumia kuwasaidia wengine. Maana tumebeba chapa za Kristo. Miongoni mwa chapa za Kristo ni ushindi. Yesu alishinda mengi. Amen. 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 Ni lazima tufike mahala kama Paulo. Anasema nimejifunza kuwa na hali zote wakati wote. Nimejifunza kuona njaa. Nimejifunza kuachwa. Nimejifunza kuwa peke yangu. Nimepitia hatari nyingi sana ikiwemo za ndugu wa uongo. Ndugu lakini wa uongo. Nimepigwa viboko vingi sana na Wayahudi. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kupigwa mawe, maisha ya jela na magerezani. Nimesafiri mataifa mengi mbalimbali kwa usafiri mgumu, wakati mwingine nimepita katikati ya bahari kidogo kidogo nife.
Nimekutana na wanyama wakali sana ndani ya bahari, lakini wote nimeshinda. Mimi ni Myahudi mwana wa Abraham.